Huu hapa ndio ule ushahidi ambao unautaka.
Kuna kitu kinaendelea kwenye familia yako kinapelekea kuhatarisha maisha ya mwanao.
Nini wewe?
Ni muda gani ambao unazungumzia wewe? Ina maana unataka kuniambia waliotengeneza saa uliwasaidia hata kutengeneza ule mshale?
Humu hutosoma na hautofanya chochote kinachohusiana na kusoma. Hiyo peni, si daftari haviingii humu ndani. Naomba hiyo peni. Wewe unahisi ukisoma utakuwa mwalimu wewe au utakuwa rais? Humu hutosoma na hautofanya chochote kinachohusiana na kusoma. Hiyo peni, si daftari haviingii humu ndani. Naomba hiyo peni. Sasa ole wako. Utoe ngolongola zako, utoke nje, si ukanunue peni, si ukanunue daftari, nikuone. Nikuone unatoka, si unaenda kununua peni, si daftari, sitaki. Wewe unachokitafuta utakipata. Nakwambiaje? Utakipata. Mimi kama alivyokufa mama yako, nitakuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Nitakuua wewe. Wewe nitakinyaga finyaga nikuue mimi. Mwendawazimu wewe. Nitakuua mimi hapa. Wewe nitakukomesha wewe.
Kijana, umesema kuna kitu unataka kuniambia. Na toka umefika hapa upo kimya tu.
Mzee, ukimya huu ni juu ya uzito wa jambo ninalotaka kwenda kukwambia.
Aha. Una maana gani kusema hivyo?
Mzee, kuna kitu kinaendelea kwenye familia yako kinapelekea kuhatarisha maisha ya mwanao.
Nini wewe? Unadhani kuna nani anaweza kuhatarisha maisha ya mwanangu?
Ni mke wako mzee. Mke wako sio mwema kabisa kwako na kwa mwanao. Na sijui ulishie kumkoseaga nini, kwa sababu mwanao amenusurika kifo.
Kaa kimya wewe. Unayezungumzia hapa si familia yangu? Na unayemwongelea si mke wangu mimi? Kijana.
Mzee, jukumu la kuamini ni lako, na mkeo ni hatari sana kwa mwanao, hata kwako pia. Tupatie muda tukutafutie ushahidi juu ya mambo yanaendelea kwa mkeo.
Sawa.
Kaka, sikuja hapa kufuata vitu katika maisha yako. Nimekuja hapa kwa ajili ya usalama wa mwanamke wangu tu.
Lasco, wewe ni mtu wa aina gani? Unataka nini kwenye maisha yangu? Kama ni uhuru, mbona nimeshakuachia? Au mimi nimefanya kosa kutokufanya jambo lolote?
Kwa sasa mwanamke wangu ni mjamzito. Kama unavyojua, hahitaji stress katika maisha yake. Pia anahitaji utulivu mkubwa sana. Sato, mke wangu hahitaji usumbufu, kaa naye mbali.
Lasco, angalau ungekumbuka kidogo tu kuwa mimi ni ndugu yako.
Labda akili zako zingerudi sawa kuliko hichi unachonifanyia.
Kaka, sijasahau kuwa wewe ni kaka yangu wa damu. Ila ukiendelea kumsumbua mwanamke wangu, udugu wetu utaishia hapa. Weka akilini hilo. Weka akilini.
Anatafuta nuru, dunia wapi kimbilie? Maana tayari nilishaoza kibudu, narudi kwako nukie. Na siwezi kukufuru, hayo mapenzi tulize. Wapi dawa ya mapenzi natafuta, hata nikitendwa siumie.
Baby. Baby. Amka basi mume wangu, twende ndani. Mbona unakuwa mkaidi? Nielewe basi, huu muda wangu.
Ni muda gani ambao unazungumzia wewe? Ina maana unataka kuniambia waliotengeneza saa uliwasaidia hata kutengeneza ule mshale?
Mume wangu, unataka kuniambia tangu muda ule bado una hasira na mimi tu? Sasa kama pesa zako mume wangu, si nimeshakurudishia.
Feti, niko busy na mambo yangu. Naomba uniache.
Mimi nimekumisi bana.
Feti, usitake kujua hasira yangu ilipolala. Nimeshakwambia niko busy na mambo yangu.
Lakini mimi nimekumisi jamani.
Kaka, kumbuka usalama wako ndio kitu muhimu. Na pia mnatakiwa mjue mnapambana na mtu hatari sana.
Nausal, kwa sasa itakiwa uwe na mashaka, kwa maana tumeshaamua kuwa na wewe katika hii vita.
Kiukweli kaka, mimi sipendi kuwa chanzo cha matatizo kwa watu wengine. Ndio maana ninakwambia hivi kila mara.
Kumbuka wewe ni binadamu na unatakiwa kuishi. Haijalishi ni kwa namna gani, lakini ninachotambua mimi wewe hauna hatia.
Kaka, moyo wako haupasi kuwa na maumivu kwa wema ulio nao. Lakini duniani ubaya mara nyingi hupata yule aliyekuwa mwema.
Ni kweli kuna wakati wema wako unaweza kuwa ubaya, pale ambapo wema huo unaenda kupelekea kutokea kwa ubaya mwingine.
Huu hapa ndio ule ushahidi ambao unautaka.
Nausal, sasa utaenda kuyafurahia maisha yako, na naamini baba yako ataenda kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Mbele yenu ni fursa ya darasa kwa wewe ambaye unataka kujua production, kwa wewe ambaye unataka kujua kushuti pamoja na kuedit. Wapo wengi waliofanya mambo makubwa kwenye nchi yetu, watakuwepo nyuma ya kamera, watakuwepo kwenye darasa, watakuwepo kukufundisha vitu vingi vikubwa ambavyo ulipaswa kuvijua. Vijana tunatakiwa tuamke kwa wingi. Kama unataka kujua kushuti, kuedit, nini seti watu wanafanya, kuna darasa ambalo ni darasa la muda mfupi sana na kwa gharama nafuu kabisa. Unaweza kujua kushuti, kuedit na kila kitu kwenye production. Namba zinazopita hapo chini zinapatikana muda wote. Piga simu, fika darasani, njoo ujifunze, njoo tujifunze filamu, njoo tujifunze sinema. Afrika tunaweza.
Kidawa, kwa nini umeamua kufanya hivi? Kwa nini umeamua kuidhalilisha familia yangu kiasi hiki? Ni bora ungesubiri mmoja akafa kuliko hayo unayoyafanya.
Hivi we mama unajielewa kweli? Vipi kama kagoma kufa? Yaani mimi nikose furaha ya moyo wangu kwa sababu ipi? Nakuuliza kwa sababu ipi?
Huu ni uchafu aina gani Kidawa? Sawa, ni watu wawili tofauti, lakini damu inayotembea mwilini mwao ni moja. Kidawa, tafadhali achana na mwanangu. Kwa nini ladha gani uliyoipata kwa Rasko ukaikosa kwa Tato? Sina kuuliza wewe.
Swali zuri sana. Nilikosa hii mimba na ndio maana sasa nipo na mdogo wake. Asanteni sana kwa kunizalia vidume. Cha kuwalipa nina kijukuu chenu. Hivi punde jiandae kuitwa bibi. Usinisumbue.
Sasa naye ukaenda wapi? Hata kabisa biskuti na juisi nimemchukulia.
Humu hutosoma na hautofanya chochote kinachohusiana na kusoma. Hiyo peni, si daftari haviingii humu ndani. Naomba hiyo peni. Kama alivyokufa mama yako, nitakuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Nitakuua wewe. Wewe nitakufinyaga finyaga nikuue mimi.
Kidawa, kwani nimekukosea nini? Mbona kama uko sawa? Yaani tangu nimetoka dukani hali yako imebadilika kabisa. Kwa shida nini mama?
Rasko, kwa nini tusiachane na kila mmoja akafanya yake? Hakuna hata mmoja anayetaka mimi kuwa na wewe. Tuachane tu.
Kwa nini? Kwa nini Kidawa? Tuachane kwa sababu gani?
Mamako anitaki, hataki kabisa mimi kuwa na wewe. Mimi na wewe, ni nani aliyomshawishi mwenzie kuingia kwenye mapenzi? Mbona hatia inanikuta mimi tu?
Usiseme hivyo Kidawa, tafadhali nakuomba mpenzi wangu.
Mamako alikuja na kunivuta pembeni, anasisitiza sana mimi kuachana na wewe.
Wewe ndio faraja yangu Kidawa. Wewe ndio tumaini langu mimi Kidawa. Kidawa, usisahau wewe ndiye mwanamke unayefanya nionekane lijali. Nakupenda na naahidi kukulinda.
Mau,
Hapo wenyewe Mungu yuko upande wetu hapa.
Ndio. Ah, ni kweli. Siku zote Mungu hajawahi kumtupa mja wake mkono.
Sasa ushahidi huu hapa tumeupata upo kwenye hii flash. Nausari ameshanipatia.
Kwa hiyo Mau, nini kinachofuata?
Hatuna muda wa kupoteza. Kinachotakiwa ni kumkabidhi baba yake. Hii ni kwa ajili ya usalama wa Nausari.
Basi poa, mimi ngoja nimpigie simu basi jambo tulifanye chapo. Ah, mzee samani, nilikuwa tunaomba muda wako mara moja kwa ajili ya kutufikishia ushahidi tuliokuwa nao.
Sawa, hakuna tabu. Naomba uniletee sehemu ile tulikutana mara ya kwanza.
Sawa mzee, haina shida, tunakuja.
Vipi?
Bila kuchelewa, tumpelekee tu ushahidi.
Okay, tuondoke.
Mbele yenu ni fursa ya darasa kwa wewe ambaye unataka kujua production, kwa wewe ambaye unataka kujua kushuti pamoja na kuedit. Wapo wengi waliofanya mambo makubwa kwenye nchi yetu, watakuwepo nyuma ya kamera, watakuwepo kwenye darasa, watakuwepo kukufundisha vitu vingi vikubwa ambavyo ulipaswa kuvijua. Vijana tunatakiwa tuamke kwa wingi. Kama unataka kujua kushuti, kuediti, nini seti watu wanafanya, kuna darasa ambalo ni darasa la muda mfupi sana na kwa gharama nafuu kabisa. Unaweza kujua kushuti, kuediti na kila kitu kwenye production. Namba zinazopita hapo chini zinapatikana muda wote. Piga simu, fika darasani, njoo ujifunze, njoo tujifunze filamu, njoo tujifunze sinema. Afrika tunaweza.